Unaona mjamaa, mi ndoto yangu kubwa inakuwa kubebwa na ndege.
Yaani hujai bebwa? Hey, hey. Mjamaa unajua unanishangaza sana. Unashindwa aje kubebwa? Unajua mimi nimezunguka dunia mzima. Mimi nimebebwa.
Mjamaa, ushaibebwa na ndege?
Guy, mimi.
Na ndivyo unakuwa umesota.
Hai, wewe unajua unanionaga hivi? Si ndege ya kampuni? Ah ah. Si ndege ya mtu ama ya serikali? Ah ah.
Eh,
Yangu personal.
kuwa serious.
Si ya nchi ama kampuni? Ah ah, yangu personal hivyo.
Hebu sasa niambie vile ulibebagwa.
Sasa acha nikuelezee. Mimi na mandugu zangu tulikuwa na yeye mmoja. Tukifanya nini? Tukiswim. Unaona? Unajua alikuwa anaitwa aje?
Eh,
Stephen Anderson. Unaona? Una understand?
eh,
Haya. Tukiwa tumekaa hivi tuna swim kwa mto.
eh.
Unaona? Sasa sisi tuna swim. Tukatoka kwa mto, si ndio?
Mm.
Tunaenda tunajitandika, tukaenda tukajitandika mahali.
So, oh, ndo mkauke sasa.
Tukauke.
Eh, sasa ninaelewa.
Eh, una understand?
Eh,
Sasa sisi tumekaa hivi tumeangalia hivi juu.
eh,
Tukaona nini? Mwewe. Unaona?
eh, ninaona.
Ah, si tumekaa hivi tunaona mwewe hivi inapita. Eh?
Eh,
Haya. Tukaenda mahali kwa ka stage. Kaka stage mahali tulikuwa nako, tulikuwa na laptop.
kuwa serious mjamaa. Ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
1612. Unajua tulifanya?
Hiyo mwaka kulikuwa na laptop?
Unajua kwanza ya ni nini?
Mm.
Tulikuwa nchi gani?
Eh,
New York. Lakini jana Juni 1612 ilikuwa inaitwa Old York.
enyewe.
Unaona?
Eh, au Old York enyewe.
Juni ya zamani sana inaitwa Old York. Eh.
Eh, enye hiyo tu ilikuwa ni akili. Hebu endelea sasa.
Sasa si tumekaa hivi, tumejitandaza chini.
Eh,
Tukiona ka laptop ketu kwa stage yenye tulikuwa tumesimamia.
1612 kulikuwa na laptop.
Haya haya. Unajua wewe ni watu oo. Wewe ni wa 2000, huwezi understand hii story. Hii lazima tuelezee, unaweza kaa mwaka mzima ndipo understand. Unaona?
Yeah.
Sasa acha tuendelee na story, tuachane na hiyo ya tu. Sasa si tunaendelea sasa, tumejitandaza vizuri, si ndio?
Eh,
Haya, kwa ka stage kali tuko, si unaona?
eh, eh, ninaona.
Si tuko kwa stage. Sasa tunaweka idea zetu kwa hiyo laptop. Unaona?
Eh, ninaona.
Ah, unaona?
Eh.
Sawa. Sasa si tunaendelea hivyo na maristo zetu hivyo, tukiandika tukiweka idea zetu hapo zote.
Sasa mlikaa siku ngapi mkiweka ma ideas?
Siku mbili mfululizo.
Kuwa serious.
Na nakwambia, hey, mimi idea zetu tulikuwa tunaweka hapo ni za kutengeneza ndege mjamaa.
Mm. Hebu sasa nielezee vile mlitengeneza. Unajua hii story ni interesting.
Ah ah.
Nielezee saa vile mlitengeneza.
Unajua tuko na miaka ngapi sasa hiyo?
Eh,
12.
kuwa serious.
12.
12 years na uko na idea za kutengeneza ndege.
Sina kwambia si kukua peke yangu nikitengeneza, tulikuwa na watu wengine. Sasa unaona? Una understand?
12 years.
12 years.
Eh, mjamaa hadi mi sasa itabidi sana nikaandisha naye na yeye. Juu unaona vile unafikiria hivyo. Eh, hadi si lazima tutatengeneza kitu yetu.
Ndivyo nakwambia lazima ukae na mtu mwerevu. Ndivyo sasa unafikiria vizuri kama wewe. Unajua mnatoa ideas mingi.
Eh,
Unaona? Mnatoa ideas mingi sana. Tunatoa ideas. Unaona?
tuendelee hapo kwa ndege. Sasa
Acha nimalizie point yangu. Unaona? Ukikaa na mtu mwerevu kuliko kaa na mtu mjinga kaa wewe, unaona? Unatoa ideas kali kali. Unaona? Ideas kali kali.
mjamaa tuko hapo hivyo.
He.
Sasa twende hapo kwa ndege. Sasa vile mlianza kutengeneza.
Sasa si ndio? Si tumekaa pale pale. Tunatoa ideas.
Eh,
Eh?
mnaziweka kwa laptop.
Eh, tunaze sasa tumekaa hapo kwa siku mbili tukitoa ideas. Siku mbili mfululizo.
Eh,
Unaona? Sasa mulio wetu mwingine alikuwa anaitwa Alexander Trump. Unaona? The late great grandfather wa Donald Trump.
kwa serious.
Sasa akakuja anatutafuta. Juu hatuoni.
Eh,
Unajua alikuwa amesomea course gani?
eh.
Welding. Sasa sisi tulifanyaje? Tukanunua material. Tukampatia atutengenezee. After hapo tukaenda
Sasa material awatengenezee nini?
akatutengenezea sasa board.
Ya ndege?
Eh? Kutoka hapo tukaenda China kutafuta mtu anatutengenezea nini?
Eh.
Anatutengenezea engine. Unajua anaitwa aje? Ting Ting.
Eh, mjamaa yenyewe wewe umezunguka. Eh.
Umeenda hadi China?
Hey, ndivyo nakuambia. Na unaona saa hiyo tuna plan bado. Ni ideas.
Sa tumepata engine, tumepata board, tumebakisha vitu zingine sasa.
Tukaenda France.
Kuwa serious.
Unajua ni kutafuta nini? Kutafuta kutengenezesha viti. Viti kali kali.
Enyewe jamaa mlikuwa na ma ideas.
Sasa hiyo ndege. Kutoka hapo tukaenda Russia kununua nini? Mataa.
Yaani umezunguka hivyo?
He, nakuambia mi
Na ndivyo naona ukiwa umesota.
usinione kama hivi hivi. Ndege yetu ni kucomplete na complete.
Sasa ai warai ai, itabidi hadi niandike hizo point.
Andika hizo point. Andika kwanza hii. Tukitengeneza hiyo ndege tulikuwa tunafikiria. Ndivyo?
Mlikuwa mnafikiria.
Sana. Unaandika?
Hiyo nimeandika.
Andika, endelea ingine. Kukaa na mtu mwerevu lazima ufikirie, si kukaa na mjinga kaa wewe.
Jamaa.
Andika hiyo point. Zitakusaidia kwa maisha. Unaona? Andika. Kitu ingine, lazima ukuwe mwerevu.
Lazima nikuwe mwerevu.
Na lazima uachieve dream yako.
Lazima ni achieve dream yangu.
Sasa malizia hapo. Tuendelee story.
Ah, hiyo ishamalizika. Sasa tuendelee.
Tuendelee. After tumemaliza tumezunguka, tunatafuta vitu zetu, si ndio? Unajua aje? Tulikuwa na hatukuwa na pilot. Juu hauwezi tengeneza ndege ushindwe kupeleka. Lazima tungefikiria. Sasa Alexander alikuwa na nini? Alikuwa na map ya nini? Ya dunia mzima.
Sawa. Map alitoa wapi?
Map ni yake. Alikuwa amefanya research yake. Sina kwambia kila mtu alikuwa anafanya research yake. Kando kando. Research yako kando, sisi tunafanya yetu kando. Tukaenda kwa kahoteli. Tukakaa hapo hivyo. Sasa tuna discuss venye tutaenda nchi ya kwanza tumalizie nayo. Sasa tulikaa hapo tukibishana sana. Sana, tunabishana. Mimi nikasema tuende Kenya. Ndio maana unaniona sana sana Kenya. Juu huku ndiko tulimalizia safari yetu. Unaona? Huo mwingine Alexander alikuwa anasema twende wapi? Germany. Mimi nasema Kenya.
Sasa mlianza wapi?
Tulikaa sana tukibishana. Sasa tukafanya aje? Tukamalizia Kenya. Ndio maana unaniona Kenya. Mimi nilikuwa napenda Kenya.
Nao wengine walibaki Kenya.
Si walirudi Old York. Wakirudi Old York, mimi nikabaki Kenya. Ndipo nikumbuke safari mali tulimalizia ya invention yetu.
Wacha niende, unajua kuna kitu nilikuwa nimetumwa na madhi. No, sasa vile nimeona hivi. Wacha niende, lazima tutafikiria.
Ah, sawa, hakuna shida.
Tunatengeneza ndege yetu.
Hakuna shida.
Lazima hadi mimi nitengeneze ndege na wewe.
Sawa, hakuna shida. Yes, hakuna shida.